Kristo tumaini letu. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Wapendwa ndugu zangu, leo Mama Kanisa Mtakatifu kwa busara ameivuta nyuma sherehe hii ya kupalizwa mama yetu Bikira Maria mwili na roho mbinguni, ili kuweza kutoa nafasi kwa Wakristo wengi zaidi katika siku hii ya Dominika kuweza kuishiriki kikamilifu na kuweza kukiri fundisho hili kubwa la kiimani linalomhusu Mama Bikira Maria katika kanisa letu. Wapendwa, fundisho la leo ni moja kati ya mafundisho manne makuu yanayomhusu Mama Bikira Maria ambalo kanisa limeyatoa na kila Mkristo Mkatoliki anapaswa kuyasadiki na kuyaweka katika moyo wake. Fundisho la kwanza la kiimani linalomhusu Mama Bikira Maria ni hili linalosema kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. La pili ni Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. La tatu ni umama wa Bikira Maria, yaani Mama Bikira Maria ni bikira kabla, wakati na baada. Na la nne ni hili ambayo tunaadhimisha leo hii, kupalizwa mbinguni mwili na roho mama yetu Bikira Maria. Ndugu zangu, kupalizwa mbinguni mama yetu Bikira Maria na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni Mungu kweli na mtu kweli, ni heshima ambayo Kristo ameitoa kwa mama yake, akijua kwamba ameshiriki kwa namna ya pekee katika safari ya ukombozi, na hivi hakuwa tayari kuona mama yake anaoza kaburini, anaoza kaburini. Ndiyo kusema mara baada ya kifo cha Mama Bikira Maria, Kristo mwenyewe alimpaliza mama yake mbinguni mwili na roho. Alimtwaa mwili na roho ili kuweza kutoa heshima kwa mama yake, kuonyesha ni kwa namna gani ameshiriki safari ya ukombozi kikamilifu. Wapendwa, katika somo la Injili tumesikia vizuri kabisa jinsi Mama Bikira Maria anavyoimba utenzi wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, akikiri ukuu wa Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyomtendea, na anasema wazi kwamba moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu, kwa sababu ameuangalia unyonge wa mjakazi wake. Hivyo tangu sasa vizazi vyote vitaniita mwenye heri, vitaniita mwenye heri. Anakiri ukuu ambao Mungu amemtendea, ndiyo kusema kwamba anakiri na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu ambayo ameyatenda katika maisha yake. Kwanza kabisa kwa kumchagua yeye kuwa mama wa Mungu, kutuletea mkombozi ambaye Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Papa Mtakatifu, anasema kwamba Mama Bikira Maria kwa namna ya pekee ni tabernaklo ya kwanza kabisa, kwa sababu kwa tumbo lake alimweka mkombozi, alimweka Yesu Kristo, Ekaristi takatifu yenyewe. Wapendwa, sifa hizo ambazo tumezisikia kwenye somo la Injili zinakuja kuelezewa, au mwanamke huyu anakuja kuelezewa na kufafanuliwa vizuri katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Tunaambiwa habari ya mwanamke ambaye yuko pembeni anamlinda mtoto, na tunaambiwa kuhusu habari ya joka ambalo linataka kummeza mtoto huyu. Ni lugha ya picha. Kwanza kabisa mwanamke huyu anamwakilisha Mama Bikira Maria mwenyewe ambaye tunamsherehekea leo hii. Lakini joka hili linawakilisha shetani ambaye anawinda maisha ya Mkristo, anawinda maisha ya kanisa, tayari kuliangusha na kuliangamiza. Lakini mwanamke huyu aliyeko pembeni ambaye ni Mama Bikira Maria anashiriki kwa namna ya pekee katika kumtunza mtoto huyu ambaye ni kanisa, anashiriki katika kumlinda, kuhakikisha kwamba hadhuriki kwa chochote, hadhuriki kwa chochote. Wapendwa, nimesema mwanzo katika utangulizi kwamba tunapoadhimisha sherehe ya leo tunakumbushwa kwamba na sisi tuna wajibu wa kuwapenda na kuwathamini mama zetu kwa namna ya pekee, tukiona kwamba Kristo mwenyewe ametufundisha kwa kumpaliza mama yake mbinguni mwili na roho, anampa heshima ya pekee kweli kweli. Tujiulize mimi na wewe leo hii, kwanza kabisa ni wangapi ambao tunashika fundisho hili la kiimani, Mama Bikira Maria amepalizwa mbinguni mwili na roho? Lakini zaidi ni ila kujifunza kwamba ni wangapi leo hii tunatoa heshima kwa mama zetu, kwa mama zetu. Fikiria Na wakina mama wanafahamu vizuri jambo hili na wanaweza wakalielezea kinagaubaga. Ni kwa namna gani anavyopata mateso makali, ni kwa namna gani anavyopitia taabu nyingi. Kwanza kabisa anapokuwa amembeba mtoto wake ndani ya miezi tisa, ndani ya miezi tisa. Ni adha gani ambazo mama huyu anazipitia, ni taabu gani na changamoto ambazo anakumbana nazo katika maisha yake. Wengine wamefikia hatua pengine kwa sababu ya miili yao, basi anakuwa ni mtu wa kutematema mate, na wengine wanaona kana kwamba anawakifu kwa hicho anachokifanya, amembeba mwanaye. Haitoshi, bado anajifungua kwa uchungu mkali kweli kweli, anariski maisha yake kwa kwenda hospitalini, kitendo cha hatari kabisa ambacho kinaweza kupoteza uhai wa mama na mtoto, lakini yuko tayari kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu anampenda na kumthamini mtoto wake. Haitoshi, mara baada ya kujifungua anajiweka katika mazingira ya kumtunza mtoto, kumlinda na hatari zote kabisa, ili kuweza kuhakikisha mtoto huyu anakuwa katika mazingira salama, anakuwa katika mazingira sahihi, anakuwa kimwili na anakuwa kiroho vizuri kabisa. Na wakati mwingine amefikia hatua hata ya kukatakata nguo zake kuonekana kama kichaa fulani kwa sababu tu ya kumtunza mwanaye. Na zaidi wamefikia hatua hata ya kutolala usiku pengine kwa sababu ya mtoto anasumbua, anaumwa, joto limepanda. Mama huyu yuko tayari kukesha kwa sababu ya mtoto wake, kuhakikisha tu mtoto anakuwa vizuri. Kimbembe kinakuja, mtoto huyu ameshakuwa sasa. Wako watu leo hii wamefikia hatua ya kuwa hana habari tena, akumbuki mema yote. Ndio kusema kama ule msemo wa Waswahili wanavyosema, tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Hana tena hata chembe ya shukrani kwa mama yake. Na wakati mwingine basi mtoto huyu amelelewa na mama amefanya kazi ngumu kweli kweli kuhakikisha kwamba mtoto wake anasoma, anapata elimu, anarudishwa ada, wakati mwingine anafanya kazi kubwa na za hatari, pengine hata za kwenda kukata mikonge huko ambayo wakati mwingine inamuasha kweli kweli, lakini tu kuhakikisha kwamba nidundulize mtoto huyu abaki shuleni asome ili aweze kuja kutusaidia, aweze kuisaidia familia yake kwa maisha yake baadaye. Amefanikiwa. Mara baada ya kufanikiwa, ndugu zangu, tujiulize leo hii ni wangapi tunawakumbuka wazazi wetu, mama zetu, kwa chochote ambacho Mungu ametujalia. Ni wangapi ambao tunakumbuka hata kuwatumia vocha ya 500, kumwambia mama ninakushukuru, tumia na hii vocha ya 500 ikusaidie. Ni wangapi mara baada ya kuwa na familia zetu tumekuwa tayari kuwakumbuka mama zetu kule vijijini tulipoacha? Hapa situko mjini. Lakini wengi wetu ukiulizwa umetokea, mimi natokea sehemu fulani huko ndani ndani. Lakini wangapi tunawakumbuka wazazi wetu kule walipo hata kuwatumia hela ya chumvi? Mama wa watu wanakula mamboga chukuchuku kila siku, na watoto wake huyu, watu wakubwa tu huko mjini, mabosi wanaimbwa kwenye bendi, kwenye live bendi huko, muziki inapigwa, wanaimbwa, wanatajwa majina. Papa fulani anaambiwa mama anaumwa kijijini, hana habari, hana habari. Mama amekuwa mpira wa kona. Waswahili wanasema anapigwa teke, huyu anapiga, huyu anakuja kichwa, yaani kila mtoto anasukuma. Akiambiwa mama anaumwa, mhudumie wewe. Anakuja huyu anapiga teke. Mimi nina hiki, nina hiki. Kila mtu yuko busy, kila mtu yuko busy. Mama wa watu ananyong'onyea. Na wakati mwingine basi kuna sehemu fulani niliona kibonzo, mama huyu amehangaika kwa muda mrefu, ana kasimu kake, ikabidi akapeleke kwa fundi na kumwambia fundi, naomba unisaidie kutengeneza hii simu yangu. Kwa nini mama? Simu yako mbona haina shida yoyote? Anamwambia sasa, mbona wanangu hawanipigii simu? Hawanipigii simu. Mbona wanangu hawanisalimii? Ndugu zangu, ni wangapi tunawakumbuka mama zetu hata kwa wiki tu kuwapigia hata mara moja, kumwambia mama ninakushukuru, hata kupiga naye story, kumuelezea mambo fulani fulani na kuomba baraka zake, aweze naye kujisikia ana mtoto amezaa. Wangapi?
Na wengine tumefikia mbali na kuwashutuma mama zetu wakati mwingine, kwa sababu tuko mjini tunaishi na familia zetu, mtoto anaumwa, baba anaumwa, anapiga simu na kumwambia mama, wewe ndio mchawi, unaloga wanangu. Kwa nini asiwe wa kwanza kukuloga wewe, ambaye alikubeba ndani ya miezi 9 hiyo, akariski maisha yake, akakuzaa, leo unaona kana kwamba yeye ni mshamba afai. Wengine tumefikia hatua hata ya kuona aibu kuwatambulisha mbele za watu wengine. Nilisema hapa siku moja nikiwa shemasi, wanaona aibu kuwatambulisha kwa sababu she is not presentable, yani kwamba hana muonekano mzuri. Hana muonekano mzuri ni kivutio cha utalii, kwani huyu mama amekuwa ni mama yako. Mwanamuziki mmoja aliimba wa nyimbo za Injili huyu, anasema kwamba kumbuka hata baba yako naye analo tumbo, lakini jiulize kwa nini ukuweka tumboni kwa baba yako ukaweka kwa mama yako. Ni kweli kibiolojia haiwezekani, lakini anachotaka kukisema hapa ni kwamba uonyeshe thamani ya mama. Anaonyesha thamani ya mama ambayo mama anayo katika maisha ya mtu, ya kila mtu. Kuonyesha thamani ya mama, kuonyesha thamani. Wengine tumefanikiwa katika maisha kwa sababu ya mama zetu wamepambana kweli kweli. Tulipokuwa kipindi hiko tunaishi nyumbani, tulikuwa wanyenyekevu kweli kweli. Au sindile anoga. Sui digoya digoya, sui nyenye. Lakini mara baada ya kutoka kupata kausomi kidogo, unarudi nyumbani unaambiwa usindile, wewe unajibu Kiswahili. Hauna habari. Digoya, salama tu. Sui kwekaya, sui imekuaje? Safi. Yaani unaona kana kwamba ile lugha imepitwa na wakati, na unaona kana kwamba huyu mama naye analeta za kuleta. Tunarudi nyumbani, wakati mwingine tulizoea kukaa na kula na mama zetu chini. Leo hii unarudi, sasa nyie inakuwaje leo hii mnakula kwenye sahani moja? Hamuoni kama kanuni za afya zinakataa? Hamuoni kana kwamba ni matatizo, mtajiletea matatizo ya tumbo? Leo hii umebadilika fulani ambaye tulikuzoea, uliishi na sisi hapa. Unaona kana kwamba chakula anachopika mama kitakuletea matatizo. We mama pika tu ule, mimi nitakula sehemu nyingine, nimeshiba. Mama. Na Waswahili wana msemo wao, wanasema mama ni mama mpaka, mama ni mama mpaka, mama ni mama mpaka kiama. Hatukatai wakati mwingine mama zetu wanakuwa na mapungufu yao, ni kweli. Mama naye ana mdomo kweli kweli, ni kweli. Mama naye mkorofi mtata kweli kweli, ni kweli. Lakini ameshakuwa sasa, utafanyaje? Ndio mama yako. Kubali na umpokee katika hali yake na ujue namna ya kutembea naye. Ndiye mama yako huyo, ndio mama yako. Wako wengine wako mijini wamefikia hatua ya kujitafutia mama wengine, kuona kwamba mama zao wale wa vijijini hawana maana. Ndio kusema kwamba hata kama akiwa na tukio lake sherehe, hana haja ya kumwalika mama yake ambaye ni mama yake kweli kweli aliyemzaa. Yupo, hana shida yoyote, lakini anaalika mama wengine kwamba hawa ndio mama zangu. Haikataliwi, lakini anamkataa mama yake kwamba huyu sio, hampi nafasi anayostahili. Kwani usimpe nafasi mama yako na ukajionea fahari mbele za watu? Ndiye aliyekubeba na kukulea na kufikisha hapo ulipo. Yaani uko hivyo ulivyo kwa sababu ya huyo mama, sio mtu mwingine. Ndugu zangu, leo hii pia Kristo anatufundisha kwa namna ya pekee kwamba mama zetu ambao tunawapenda na kuwapa thamani katika maisha, nanyi pia inapaswa mjiheshimu kwa namna ya pekee. Wazo tunalolipokea kwenye somo la Injili, Mariamu anakwenda kumtembelea Elizabeti, na anapofika kwa Elizabeti anamsalimu kwa adabu zote. Anamsalimu kwa adabu zote. Hivi leo hii ni wakina mama wangapi tujiulize ambao mnahitaji kupewa thamani kama Bikira Maria alivyopewa thamani, ambao mko tayari kujiheshimu, kuonyesha kweli mimi ni mama wa watoto, mimi ni mama na familia yangu, mimi ni mama ninalea. Ni wangapi ambao tunajiheshimu na kuonyesha thamani hivi kwamba kuweza kutengeneza mazingira pia ya watoto wetu kuweza kutuheshimu na kututhamini? Wako wakina mama leo hii pengine katika sehemu mbalimbali wamefikia hatua ya kuwatumia watoto wao kama mitaji kwenye vitu fulani. Anamtumia mtoto wake kama mtaji. Sasa leo na kesho kutwa unategemea mtoto huyo atakupa heshima ya namna gani?
Wako wamama leo hii wamefikia hatua ya kuwatupa watoto wao. Kesho na kesho kutwa mtoto huyu anakuja kugundua kwamba mama alinitupa. Unafikiri ni maumivu ya namna gani atakuwa nayo ndani ya moyo wake? Wako akina mama leo hii wamefikia hatua ya kutumia lugha chafu kila anapomuita mtoto wake na kutoa maneno ambayo hayana maana na pengine maneno ambayo yanamletea matatizo mtoto huyu katika maisha yake ya baadaye. Kila akimuita anamuita kwa majina ya ajabu ajabu. Unamtengenezea nini mtoto huyu ndani ya moyo wake? Kristo alilelewa kwa adabu zote na Mama Bikira Maria, ndiyo maana anamthamini akampaliza mwili na roho. Nasi tunapaswa kuonyesha heshima ya kujiheshimu ili tuweze kuheshimiwa kama Waswahili wanavyosema, ukitaka kuheshimiwa jiheshimu. Lakini ndugu zangu, tumalizie kwa hili la kusema kwamba tunapotoa heshima kwa mama zetu hawa ambao wametulea, wametukuza na kutufanyia yote ambayo ni mema katika familia, baba unapaswa kumheshimu mke wako na kutoa mfano kwa wengine. Na katika sehemu ya kwanza kwa watoto, Yosefu asingemheshimu mama Bikira Maria, sidhani kama Kristo angetoa heshima hiyo kwa namna ya pekee sana. Lakini alimheshimu na kumpenda mke wake, na hata pale alipogundua kwamba ana ujauzito alitaka kumwacha kwa siri. Hakuna sehemu ambayo tunaona alipiga kelele na kumwambia Yesu, hili mama lako ni la ajabu. Tuwapende wake zetu na tuwathamini na tuonyeshe kwamba watoto wana haja ya kuwaheshimu mama zao. Tabia ya kumsema mke wako na kumuona kana kwamba hana akili mbele ya watoto sio. Anajisikiaje mama huyu ambaye ni mzazi? Watoto wake watamheshimu vipi? Lakini haitoshi. Wako watu ambao wanaweza wakasema, mimi mbona mama yangu alishafariki miaka mingi iliyopita. Unapaswa kutoa heshima kwa mama yako kwa kumuombea, hasa kwa adhimisho wa sadaka ya misa takatifu. Ni wangapi ambao tunawakumbuka wazazi wetu ambao wameshafariki kwa kuwaombea kwa sadaka ya misa takatifu, kuonyesha upendo ambao sisi tunao kwao, kuonyesha pendo ile ambao pengine tulikosa kwao, na kumwambia mama, niko pamoja na wewe kiroho na kuombea, naomba utakapofika kwa Mungu baraka zako zinitiririkie katika maisha yangu niweze kufanikiwa katika yote, katika yote. Ndugu zangu, nimalizie kwa mfano huu. Mtoto mmoja katika kijiji fulani alikuwa na mama yake, lakini mama yake yule alikuwa na sura mbaya, alikuwa na sura mbaya. Ndio kusema kwamba mtaani pale na hata shuleni yule mtoto alikuwa anasumbuka sana. Kwa nini? Kwa sababu watoto wenzake na majirani walikuwa wanamuita mtoto wa mama sura mbaya. Huyo mtoto wa mama sura mbaya, mtoto wa mama sura mbaya. Sasa ikawa ni famous. Akawa ni maarufu kwamba mtoto wa mama sura mbaya. Yule mtoto alikuwa inamuuma sana moyoni mwake, kwa nini mama wanakuita mtoto wa mama sura mbaya? Na kweli mama yule alikuwa na sura mbaya. Mtoto wa mama sura mbaya. Mtoto wa mama sura mbaya. Siku moja akamuuliza mama yake, kwa nini wanakuita hivi? Mama yake akakaa chini. Akamwambia, kaa hapa mwanangu. Wananiita hivyo kwa sababu kwanza kabisa unaniona jinsi nilivyo. Kweli mama yule alikuwa na makovu mengi kwenye uso wake, makovu makubwa sana. Akamwambia, mwanangu, ulipokuwa mdogo, siku moja nimetoka nimeenda shamba, nikakuacha ndani umelala, lakini nilikuwa nimeacha jiko ambalo lilikuwa karibu na chumba ambacho ulikuwa umelala. Nyumba zetu za vijijini, chumba kimoja hapo hapo unafanya vitu vyote. Na nilikuwa nimetega neti. Wakati niko shamba nasikia kelele zinapigwa kijijini kwamba nyumba yetu inawaka moto. Nyumba inawaka moto.
Anasema alipokimbia na kufika eneo lile akakuta kweli nyumba ile inawaka moto, kwa sababu ya ule moto ambao aliuacha ndani. Hapa na pale basi vitu vingine vikashika moto. Bahati mbaya, ajali haina kinga. Akamwambia, nilipiga kelele sana kuomba watu wanisaidie kuingia, nikiwaambia kwamba ndani kuna mwanangu, naomba muingie mkamuokoe, mnisaidie kumtoa mwanangu. Lakini kila mtu alikuwa anakwepa kufanya kitu hicho, akisema kwamba hii nyumba imeshaungua na hata mwanao atakuwa ameshakufa. Anasema walinishikilia, lakini nilipopata nafasi ya kuchomoka niliingia ndani bila kujali moto unaowaka, nikakuchukua mwanangu nikakukumbatia. Kwa bahati nzuri ulikuwa bado moto haujakufikia, lakini kwa sababu ya mimi kuingia na kupita sehemu ambayo tayari ilikuwa imeshaungua sehemu kubwa, ndio nikapata majeraha haya. Niliungua vibaya sana kwa ajili yako. Mtoto yule alilia kwa uchungu sana, na akamwambia, mama, ninakupenda na nitaendelea kukupenda siku zote kwa sababu ya hiki ulichokipitia kwa sababu yangu. Leo hii mimi naonekana jinsi nilivyo kwa sababu yako, ninaishi kwa sababu yako. Pengine ningekuwa nimeshakufa kwa ajali hiyo ambayo umeniambia ya moto, ajali ya moto. Ndugu zangu, ili tufundishe kwamba kuna wakati mama zetu wanapitia magumu mengi sana na wanaumia kwa ajili yetu kimwili na kiroho, kimwili na kiroho. Mioyo yao inachomwa kama Mama Bikira Maria alivyochomwa moyo wake kwa upanga, kwa uchungu alipomwona mwanaye anakufa msalabani. Uchungu kama upanga. Litukumbushe kuwapenda na kuwathamini mama zetu katika mafanikio yote tunayoyapata, yawe makubwa au yawe madogo. Lakini hata kama hauna mafanikio makubwa au madogo, tukumbuke kuwathamini hata kwa kuwapa maneno ya faraja, maneno ya faraja. Itoshe kuwasaidia mama zetu katika kuendelea kufurahia kwamba kweli na mimi nina mwanangu. Tumuombe Mwenyezi Mungu napotolea sadaka ya misa takatifu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu ambayo ametutendea kwa namna ya pekee, makuu aliyonitendea mimi kwa daraja takatifu, sakramenti ya daraja takatifu ya upadre. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria nipo hapa nilipo kwa sababu ya maombezi yake. Kuna wakati nimepitia magumu mengi ambayo nimekiri kwamba pengine bila kumtegemea Mama Bikira Maria ningekata tamaa, lakini alinishika mkono. Leo hii mimi ni padri. Na wakati mwingine nilikuwa tayari hata kuona giza mbele yangu, kuona mambo hayaendi, na pengine kufikia hatua hata ya kuona kana kwamba mambo haya hayawezekani, lakini kwa maombezi ya Mama Bikira Maria yamewezekana. Tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili yangu. Lakini tunapomshukuru Mungu tumuombe kwa maombezi ya Mama Bikira Maria atujalie neema siku zote ya kuwa watu wa kumpenda Mama Bikira Maria, tukijua kwamba ni mama ambaye Kristo ametupa pale msalabani, wa kusema kwamba mwana, tazama mama yako, tazama mama yako. Atusaidie katika maisha yetu, na zaidi atusaidie katika kuwapenda na kuwathamini mama zetu, waweze kupata faraja nao waweze kuona kweli nina mwana. Waswahili wanasema asiye na mwana afanye nini? Asiye na mwana aeleke jiwe. Kama wewe una mwana leo hii, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe kama bado una mama anapumua mpaka wakati huu, mshukuru Mwenyezi Mungu, umthamini na kumpenda. Lakini hata kama ametangulia mbele za haki, usiache kumwombea katika altare ya Bwana.